Wa dhamamna mahabatahu kadhamamil mali bila nukuri. Naam, katika mlango wa arriba, tizama tulikofika. Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma akala ahadun ta'ama qattun, hajapatapo kula yeyote chakula, qattun khairan, chakula chochote ambacho ndani yake kina kheri, min an yaakula man amila biyadaihi, isipokuwa kulikoni chakula cha mtu aliyekila kwa kutumia mikono yake katika utafutaji. Hicho ndicho chakula cha kheri sana sana. Wa inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam Dauda, hakika annabi Dauda alayhi salatu wasalam, kana yaakulu min amali yadaihi, alikuwa anakula chakula kwa kuifanyisha kazi mikono yake, anafanya kibarua, anafanya kadha wa kadha, alafu kisha anakula. Wa inna Allaha tayyib, Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yakbalu illa tayyib, hakubali isipokuwa kile kilichokuwa kizuri katika matendo. Inna Allaha amara almu'minina, Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini, mimma amara bihi almursalina, kwenye yale yale ambayo wameamrishwa mursalina, mitume. Akasema, ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu minat-tayyibati, kuleni katika vile vizuri, kwa maana vile mlivyovitegeza kwa mikono yenu. Almu'minun. Waqala, kisha akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuha alladhina amanu kulu minat-tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vilivyo vizuri ambavyo tumewaruzukini. Thumma dhakara rajulu, kisha Bwana Mtume akamtaja bwana mmoja yafilu safar, mwenye safari ndefu ya masafa marefu sana, ashaatha aghbara, aliyechoka akashakaa, mwenye vumbi sawa sawa, yamudu yadaihi, wakati aliposimama pahala ananyosha mikono yake ila samai akisema ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Mtu aliyetoka mbali na safari yake kachoka, mavazi yenyewe hayatamanishi, yani machafu, vumbi kichwani. Kisha akafika pahala labda Mungu atamuhurumia, asema ya Rabbi nakuomba, ya Rabbi nakuomba. Ukimtazama mataamuhu haram, vyakula alivyokula na uchovu wa safari na vile alivyo, mataamuhu haram, vyakula vyake haram, wa sharabuhu haram, kinywaji cha haram, malbasuhu haram, vazi lake la haram, wa naumuhu haram, hata usingizi wake haram, wa ghaduhu haram, sawa, kuwahi kwake kwa njia ya haram, wa majiuhu haram, lakini atakuja kwake kwa lengo la haram. Fa anna yustajab. Bwana Mtume anasemaje? Inashangaza, ajibueje dua huyu mtu? Haiwezekani. Lidhalika fa anna yustajab, haiwezekani ajibiwe dua. Wayati zamanu, zitakuja zama, la yubalu almar'u, mtu hajali, la yubali ma akhadha minhu min alhalal, alichokichukua kutokana na halali, au min alharam, au kakichukua kwenye haramu. Ndizo zama tunazoishi ndugu zangu, yani mtu yeye anachoangalia kimeenda kinywani, nimeishi yani. Wewe hujui kwamba wala hujali kwamba hichi ambacho nakitumia katika matumizi, njia zake za halali au za haramu. Kauli aliposema inna Allaha tayyib, kad yusaf arrabu bitayyib, amejisifu kwa uzuri, wa yuradu bihi munazzahu anin naqais, maksudi ni kujiepusha Mwenyezi Mungu na mapungufu. Muqaddisu anil uyubi, ametakasika na aibu, kasoro, wala afati, na maangamivu. Wa idha usifa al-abdu yuradu bihi ata'arraba anir radha'il al-khalaiq wa qabaihi al-a'mal. Akishajisifu mtu kuwa na yeye anatakikana awe mwema mzuri, kwa maana yuradu bihi, panakusudiwa sawa, taarihi, kujipamba mtu, an radhaili al-akhlaqi, kutokana ni kujiepusha au kujipamba kutokana na tabia mbaya, radhaili al-akhlaq, yani tabia zilizo duni hazina uzuri, wa qabaihi al-a'mali, na matendo machafu.
Anatakiwa taarra, ni taaribi, taarra taaribi, ajiepushe, awe nini? Almutahalliya biadidadi dhalika, ajipambe na kinyume chake. Kinyume cha sifa nzuri awe na sifa, kinyume cha sifa mbaya awe na sifa nzuri. Wa idha usifati al-amalu wa idha usifati al-amwalu bihi, na pakisifiwa mali kuhusiana na hilo jambo, yuradu bihi halalun, panakusudiwa watu watumie mali za halali, min khiyari mali kulikoni min khiyari mali, katika miongoni mwa chaguzi za mali, watu watafute mali za, watumie mali za halali. Wa maana alhadithi wallahu a'lam annahu, kwamba Mwenyezi Mungu munazahu anil uyubi, ameepukana na kasoro. Fala yaqbalu aluyuba, hatokubali kasoro. Wala yanbaghi an yataqarraba ilayhi, sawa, na wala haitakikani mtu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu illa mimma yaliqu bihi, isipokuwa kwenye namna ambayo inayokwenda sawasawa na uzuri wa jambo lolote. Fi kaunihi tayyiban, kuwa kwake hicho kitu kuwa ni kizuri. Kama qala, kama alivyosema, lan tanarul birra, hamtopata wema nyinyi, hata tunfiqu mimma tuhibbuna, mpaka mtoe vile mnavyovipenda katika vizuri. Unaona eh?